Hujambo na karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Somo la 5 kuanzia April 22 hadi April 28. Kichwa cha somo kinasema habari njema ya hukumu. Fungu la kukariri. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Ufunuo 14 fungu la 7. Ikiwa Biblia iliwahi kuwa wazi kuhusu jambo lolote, ni wazi kwamba Mungu ni Mungu wa hukumu, na siku moja, kwa namna moja au nyingine, hukumu inayokosekana sana hapa na sasa itakuja na kutolewa na Mungu mwenyewe, mhukumu wa ulimwengu wote, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo 18 fungu la 25, lakini pia Zaburi 58 fungu la 11, Zaburi 94 fungu la 2 na Zaburi 98 fungu la 9. Au kama Paulo mwenyewe alivyoandika, basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, kama ilivyoandikwa katika Warumi 14 fungu la 12. Wazo la kutisha, sivyo? Kutoa habari zetu wenyewe mbele za Mungu, Mungu ajuaye mambo ya kina kabisa, Mungu ambaye ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Mhubiri 12 fungu la 14.
Hata hivyo, hatimaye
Hata hivyo, hatimaye Mungu, hukumu inafunua wema na neema ya Mungu, na kwamba yeye ni wa haki na mwenye rehema, pia kwa namna anavyoshughulika na waliookolewa na hata waliopotea.
kwamba yeye ni wa haki.
Juma hili tutachunguza mada za kina za hukumu kuhusiana na pambano kuu linaloendelea ulimwenguni, na tutaangalia hasa juu ya kile kinachotokea wakati watu waaminifu wa Mungu wenyewe wanapokabiliwa na hukumu itakayokuja isiyoepukika, kama ilivyoandikwa katika Matendo 24 fungu la 25. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya April 29. Jumapili, April 23. Kichwa cha somo kinasema umuhimu wa saa ya hukumu. Kitabu cha mwisho cha Biblia, Ufunuo, kinajikita katika kilele cha pambano la muda mrefu kati ya wema na uovu. Lusifa, malaika mwasi, alipinga haki, uadilifu na hekima ya Mungu. Alidai kwamba Mungu hakuwa wa haki na alikuwa dhalimu kwa jinsi alivyotawala ulimwengu. Hukumu ya mwisho ya Ufunuo ndiyo kiini kabisa cha pambano hili dhidi ya tabia ya Mungu. Ufunuo 14 fungu la 7 inasomeka, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Kwa nini ni muhimu kwamba mara tu baada ya sisi kuambiwa kuhusu Injili ya milele, ujumbe wa malaika wa kwanza unazungumzia hukumu ya Mungu? Injili ya milele inahusianeje na hukumu ya Mungu? Injili na hukumu, sehemu zote mbili za ujumbe wa malaika wa kwanza vimeunganishwa bila kutenganishwa. Kama isingekuwa Injili ya milele, tusingekuwa na tumaini katika hukumu. Kwa kweli, kama tunavyoona, Injili ya milele kwa hakika ndilo tumaini letu pekee katika hukumu. Hakuna swali kwamba sehemu ya maudhui ya Injili ni tangazo la hukumu. Wakati wa hukumu hii, malimwengu yasiyoanguka yataona kwamba Mungu amefanya kila awezalo kumwokoa kila mwanadamu. Hukumu hii inadhihirisha haki na rehema ya Mungu. Inasema kitu kuhusu upendo na sheria yake. Inazungumzia neema yake kuokoa na uweza wake kukomboa.
Hukumu ni sehemu.
Hukumu ni sehemu ya suluhisho la mwisho la Mungu kwa tatizo la dhambi. Katika pambano kuu kati ya wema na uovu katika ulimwengu, Mungu alijibu mashtaka ya shetani msalabani, lakini katika hukumu anadhihirisha kwamba amefanya kila kitu kinachowezekana kutuokoa na kuongoza kwenda msalabani. Kumbukumbu za mbinguni za kina zisizo na ukomo halisi sahihi zinafunguliwa.
Ukisoma katika kitabu cha Daniel 7 fungu la 10 imeandikwa, mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu wakamtumikia na mamilioni wakasimama mbele zake.
Soma katika Daniel 7 fungu.
Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Sisi ni wa thamani sana kwa Mungu kiasi kwamba ulimwengu wote unasimama kidogo ili kuangalia chaguzi tulizofanya kuhusiana na kuishi kwa Roho Mtakatifu na ukombozi uliotolewa bure na Kristo katika msalaba wa Calvary. Soma kwa makini Zaburi 51 fungu la kwanza hadi la 4. Kitabu cha Zaburi 51 fungu la kwanza hadi la 4 imeandikwa kama ifuatavyo: E Mungu, ni rehemu kulingana na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu iko mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Hasa fungu la 4. Mafungu haya yanatusaidiaje kuelezea maana ya kusudi la hukumu? Jumatatu, rehema za Mungu na hukumu, April 24. Msalaba na hukumu vyote vinadhihirisha kwamba Mungu wa haki na mwenye rehema. Sheria iliyovunjwa inadai kifo cha mwenye dhambi. Haki inatangaza mshahara wa dhambi ni mauti. Rehema inajibu karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu, kama ilivyoandikwa katika Warumi 6:23. Ikiwa sheria ya Mungu inaweza kubadilishwa na kutanguliwa, isingekuwa lazima kabisa kwa Yesu kufa. Kifo cha Kristo kinathibitisha asili ya milele na ya sheria, na sheria ndiyo msingi wa hukumu. Soma Ufunuo 20 fungu la 12. Kitabu cha Ufunuo 20 na fungu la 12. Neno la Mungu linasema, nikawaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu kulingana na matendo yao. Tunahukumiwaje? Matendo yetu mema yana uhusiano gani na uovu wetu? Matendo yetu yanadhihirisha uchaguzi wetu na uaminifu wetu kwa Mungu. Kwa mujibu wa Efeso 2:8 na 9, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Lakini Kristo anapotuokoa anatubadilisha, kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu na tutende matendo mema. Waefeso 2:10. Matendo yetu mema yakiwezeshwa na Roho Mtakatifu hayatuokoi, lakini yanatushuhudia kwamba imani yetu ni ya kweli. Hukumu ya Mungu ya mwisho inaondoa kujifanya, kujisingizia kote, unafiki wote, uongo wote na kupenya ndani kabisa ya utu wetu katika kuelezea nafasi yetu mbele za Mungu katika hukumu. Ellen G. White anatoa utambuzi huu wenye nguvu wa jinsi Injili na hukumu vinavyokwenda pamoja. Ukweli kwamba watu waliokubaliwa na Mungu wanawakilishwa kama waliosimama mbele za Bwana wakiwa wamevaa mavazi machafu unapaswa kuleta unyenyekevu wa kuchunguza moyo wa kina kwa wale wote wanaokiri jina lake. Wale ambao kweli wanazitakasa nafsi zao kwa kutii kweli watakuwa na sifa ya unyenyekevu zaidi juu yao. Kadiri wanavyozidi kutazama tabia isiyo na mawaa ya Kristo, ndivyo shauku yao ya kufanana na sura yake itakavyokuwa na nguvu, na ndivyo ambavyo hawataona usafi au utakatifu ndani yao wenyewe. Lakini wakati tunapopaswa kutambua hali yetu ya dhambi, tunapaswa kumtegemea Kristo kama haki yetu, utakaso wetu na ukombozi wetu. Hatuwezi kujibu mashtaka ya shetani dhidi yetu. Kristo pekee ndiye awezaye kufanya maombi yanayofaa kwa niaba yetu. Ana uwezo wa kumnyamazisha mshtaki wetu kwa hoja ambazo hazijatokana na ustahili wetu, bali ustahili wake mwenyewe. Testimonies for the Church, Volume 5, ukurasa wa 471 na ukurasa wa 472. Unaonaje katika maneno yake hali ya kutoweza kutenganishwa katika Injili na hukumuni?
Kati ya Injili ni matumizi.
Ni matumaini gani unaweza kuchukua kutokana na uhusiano huu kati ya Injili na hukumu kwa ajili yako? Jumanne, mandhari adhimu, Aprili 25. Vitabu vya unabii vya Daniel na Ufunuo ni vitabu vyenza vikitueleza katika matukio yanayojitokeza katika siku za mwisho za historia ya dunia.
Vitabu vya Ufunuo na Daniel ni vitabu vyenza vikitueleza
Kitabu cha Ufunuo kinatangaza kwamba saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Kitabu cha Daniel kinafunua wakati hukumu ilipoanza. Katika Daniel 7, Mungu alifunua historia ya ulimwengu kwa nabii, mataifa kuinuka na kuanguka, mataifa yanayotesa na yanayokandamiza watu wa Mungu. Baada ya kuielezea Babeli, Umedi na Uajemi, Uyunani, Rumi, kuvunjika kwa ufalme wa Rumi na mateso ya kanisa kwa miaka 1260 yaliyoelezewa katika fungu la Daniel 7 fungu la 25. Mungu anaelekeza fikra za Daniel katika tukio adhimu la kimbingu linalotoweka mambo yote sawa.
litakaloweka
Usikivu wa nabii unaelekezwa kutoka katika kuinuka na kuanguka kwa mataifa na mamlaka dhalimu za dunia kwenda katika chumba cha enzi cha ulimwengu na hukumu ya Mungu ya mwisho atakaposahihisha kila kosa na kuthibitisha ufalme wake wa milele wa haki. Mungu alimchukua Daniel katika njozi ya kiunabii kutoka kwenye machafuko na pambano la dunia kwenda katika utukufu wa patakatifu pa mbinguni na kuketi kwa mahakama kuu ya ulimwengu ambapo Kristo mtawala wa haki ya ulimwengu huu angepokea kutoka kwa Baba yake ufalme ambao ulikuwa wake kwa haki. Soma Daniel 7 fungu la 9 na 10 na 13 na ueleze mambo ambayo Daniel aliyaona katika aya hizi. Nini pia ni matokeo ya mwisho ya hukumu hii? Tazama Daniel 7 fungu la 14 na 26 na 27. Tukianza na Daniel 7 fungu la 9 na la 10, neno la Mungu linasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Fungu la 10. Moto kama moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu wakamtumikia na mamilioni wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Fungu la 14. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Fungu la 26 na 27. Neno la Mungu linasema, lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele. 27 imeandikwa, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wa aliye juu. Mfalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Hatima ya wanadamu wote imeamliwa mbinguni, chumba cha mahakama. Wema unatawala, ukweli unashinda, haki inatawala. Hili ni moja ya matukio ya ajabu zaidi na kustaajabisha sana, ya kuvutia mno katika maandiko yote. Na habari njema ni kwamba mwisho wake ni mzuri sana kwa watu wa Mungu waaminifu, wale waliovikwa haki ya Kristo. Yesu anamkaribia Baba yake wa mbinguni mbele ya ulimwengu wote. Viumbe wa mbinguni wanakizunguka kiti cha enzi cha Mungu. Ulimwengu wote wa viumbe wasioanguka unasimama kwa kicho cha tukio hili la hukumu. Pambano refu ambalo limeendelea milenia nyingi karibia linakwisha. Vita kwa ajili ya kiti cha enzi cha ulimwengu Imeamuliwa kabisa kikamilifu. Daniel alikuwa sahihi kuhusu falme zilizokuja na kutoweka kama ilivyotabiriwa. Kwa nini basi inaleta maana sana kulitumaini neno la Mungu kuhusu kile linachosema kwa habari ya ufalme wa mwisho, ufalme wa milele ambao hautapita kamwe? Jumatano, kuona mbingu kidogo tu. Aprili 26. Katika Ufunuo 4, Yohana anaona mlango uliofunguliwa mbinguni na kupokea mwaliko wa panda huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Ufunuo 4 fungu la kwanza. Yesu alimwalika mtume aone kupita mlango ulio wazi katika patakatifu pa mbinguni, kutazama matukio ya milele katika pambano kuu kati ya wema na uovu. Sisi pia tunaweza kutazama kupitia mlango ule uliofunguliwa pamoja na Yohana na kuona kwa mtupo wa jicho mpango wa milele wa wokovu. Sisi ni mashahidi wa masuala yanayoamliwa katika mahakama ya mbinguni. Masuala ya msingi katika pambano kuu kati ya wema na uovu yanatokea mbele ya macho yetu. Soma Ufunuo 4 fungu la 2 hadi la 4. Neno la Mungu linasema nini? Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 4 fungu la 2 hadi la 4. Neno la Mungu linasema kwamba mara nilikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti niliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji la dhahabu. Unaweza kuona ufanani gani hapa na tukio la hukumu katika Daniel 7? Hii kwa wazi ni mandhari ya chumba cha kiti cha enzi. Mungu Baba anaketi juu ya kiti cha enzi kilichozungukwa na viumbe wa mbinguni. Kuna ngurumo na umeme zikiashiria hukumu za Mungu. Pia tunaona katika Ufunuo 4 fungu la 4 kwamba wazee 24 wameketi kukizunguka kiti cha enzi cha Mungu. Hawa wazee 24 ni akina nani? Katika Israel ya kale kulikuwa na migawanyiko 24 katika ukuhani wa Lawi. Makuhani hawa waliwakilisha watu mbele za Mungu. Katika Petro wa kwanza 2 fungu la 9, mtume anatangaza kwamba waumini wa Agano Jipya ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Hawa wazee 24 huenda wanaweza kuwakilisha wote waliokombolewa ambao siku moja watafurahi kukizunguka kiti cha enzi cha Mungu. Au labda wanawakilisha watu waliofufuliwa wakati wa ufufuo wa Kristo na ambapo walipaa mbinguni pamoja naye, kama ilivyoandikwa katika Mathayo 27 fungu la 52 na Efeso 4 fungu la 7 na 8. Vyovyote vile, hii ni habari njema. Kuna baadhi ya watu waliokombolewa kutoka duniani wanakizunguka kiti cha enzi cha Mungu, wakiyakabili majaribu kama sisi tunavyoyakabili kwa njia ya neema ya Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu walishinda. Wamevikwa mavazi meupe kuonesha haki ya Kristo inayofunika na kusafisha dhambi zao. Wana taji ya dhahabu juu ya vichwa vyao inayoashiriwa wao ni washindi katika vita dhidi ya uovu, na ni sehemu ya nasaba ya kifalme ya mbinguni na waumini waliojawa imani. Tunaona kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na Mungu akiwa ameketi juu yake. Kuna viumbe wa mbinguni kukizunguka kiti cha enzi, na punde mbingu yote inaanza kuimba na kilele cha sifa hufikia juu zaidi na zaidi, na heshima na uweza, na kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwapo, na navyo vikaumbwa. Ufunuo 4 fungu la 14. Alhamisi, Yesu anastahili, April 27. Katika Ufunuo 5 fungu la kwanza hadi la 3, Kwa mara nyingine tena tunaona kiti cha enzi. Kitabu kinaletwa kikiwa kimeandikwa pande zote, kimetiwa muhuri kwa muhuri wa kiungu, na hakuna mtu mbinguni au duniani awezaye kukifungua kitabu. Viumbe wa mbinguni wanatetemeka, suala ni zito. Hakuna malaika anayeweza kuwawakilisha wanadamu katika hukumu ya mwisho ya dunia. Yohana analia kwa sababu hakuna awezaye kukifungua kitabu. Kisha mmoja wa wale wazee, mmoja wa wale waliokombolewa kutoka duniani, anasema maneno ya kutia moyo kwa Yohana. Yesu mwana kondoo wa Mungu anastahili kukifungua kitabu. Yohana anaona jibu la mwisho kwa tatizo la dhambi katika Ufunuo 5 fungu la 5. Hapa nabii mzee anaona njia pekee mtu yeyote anaweza kushinda katika hukumu ya mwisho katika kiti cha enzi cha Mungu. Lakini mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu. Nikaona mwana-kondoo aliyekuwa kana kwamba amechinjwa. Ufunuo 5 fungu la 5 hadi 6. Soma Ufunuo 5 fungu la 8 hadi 12. Ufunuo 5 fungu la 8 hadi 12 imeandikwa kama ifuatavyo: Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu na kwa damu yako watu wa kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa maelfu na mamilioni, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Mbingu yote inaitikiaje tangazo kwamba Yesu anastahili kukifungua kitabu cha hukumu na kutukomboa? Yesu mwana-kondoo wa Mungu ambaye ameyatoa kafara maisha yake kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wote, anakichukua kitabu cha hukumu na kukifungua. Mbingu yote inalipuka kwa sifa kuu, ushindi wake dhidi ya majaribu ya Shetani, kifo chake juu ya msalaba wa Calvary, ufufuo wake, huduma yake ya ukuhani mkuu inaleta wokovu kwa wote wanaochagua kwa imani kuitikia neema yake. Hukumu ni habari njema sana kwa watu wa Mungu. Inazungumzia mwisho wa utawala wa dhambi na ukombozi wa watu wa Mungu. Je, kuna jambo lolote linaloweza kukutia moyo zaidi? Yesu anasimama kwa ajili yetu katika hukumu. Maisha yake makamilifu ya haki yanatufunika. Haki yake inatenda kazi ndani yetu ili kutufanya wapya. Neema yake inatusamehe, inatubadilisha na kutuwezesha kuishi maisha ya utauwa. Hatupaswi kuogopa. Yesu anasimama kwa ajili yetu katika hukumu, na nguvu za uovu zimeshindwa. Hukumu inatolewa kwa kukubaliwa kwa watu wa Mungu. Daniel 7 fungu la 22. Kusudi la hukumu ni kutafuta jinsi tulivyo wabaya, bali kudhihirisha jinsi Mungu alivyo mwema. Tena tafakari juu ya tumaini kuu tulilo nalo katika hukumu, Yesu kama mbadala wetu. Kwa nini hilo ndilo tumaini letu pekee? Ijumaa, kujifunza zaidi. Angalia ujuzi wenye nguvu tunaoupata katika roho ya unabii kuhusu hali ya watu wa Mungu katika siku za mwisho, wakati wa hukumu na mwisho wa dunia. Tumaini lao pekee liko katika rehema za Mungu. Ulinzi wao pekee utakuwa maombi, kama Yoshua alivyokuwa akiomba mbele ya malaika. Vivyo hivyo kanisa la masalio likiwa na moyo uliovunjika na imani ya dhati litasihi kwa ajili ya msamaha na ukombozi kupitia kwa Yesu mtetezi wao. Wanaitambua kikamilifu hali ya maisha yao ya dhambi, wanaona udhaifu wao na kutostahili kwao, na wanapojitazama wenyewe wao tayari kukata tamaa. Mjaribu anasimama karibu ili kuwashtaki kama alivyosimama akimpinga Yoshua. Anaelekeza katika mavazi yao yaliyotiwa unajisi, tabia zao zenye kasoro. Anawasilisha udhaifu wao na upumbavu wao, dhambi zao na kutokuwa na shukrani, kutokufanana kwao na Kristo kuliko mvunjia heshima mkombozi. Watu wa Mungu wamekuwa na kasoro nyingi katika mambo mengi. Shetani ana ufahamu sahihi wa dhambi ambao amewajaribu kuzifanya na anawasilisha dhambi hizo na kuzikuza sana, akisema, je, Mungu atanifukuza mimi na malaika zangu kutoka katika uwepo wake, walakini akawapa thawabu wale ambao wamekuwa na hatia ya dhambi zile zile? Hauwezi kufanya hivi, ee Bwana wa haki. Kiti chako cha enzi hakitasimama katika haki na hukumu. Haki inataka kwamba hukumu itangazwe dhidi yao. Lakini wakati wafuasi wa Kristo wametenda dhambi, hawajajisalimisha katika udhibiti wa uovu. Wameziacha dhambi zao na wamemtafuta Bwana kwa unyenyekevu na toba. Mtetezi wa kiungu anaomba kwa niaba yao. Yeye ambaye ametukanwa sana na kukosa kwao shukrani, yeye azijuaye dhambi zao na pia toba yao, anasema, Bwana akukemee ewe Shetani. Nilitoa maisha yangu kwa ajili ya roho hizi, zimechorwa katika vitanga vya mikono yangu. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 5, ukurasa wa 474 na 473. Maswali ya kujadili. 1. Kwa vipi utambuzi kwamba saa ya hukumu yake imekuja unaathiri maisha yetu ya kila siku? Ikiwa wengi wetu ni wa kweli, labda tungesema kwamba hauna athari yoyote. Sawa, tunawezaje kubadilika? 2. Kwa nini hukumu ni habari njema na si habari mbaya? Darasani zungumzia kazi ya Yesu kwa ajili yetu katika hukumu. Hili linawezaje kutupatia motisha kwa waaminifu wake, tukijua kwamba ni kwa sababu tu ya kile alichofanya kwa ajili yetu tunaweza kuwa na tumaini la wokovu? Tafakari zaidi wazo la hukumu ikidhihirisha ulimwengu tabia ya Mungu. Wazo hili linapatanaje vizuri kabisa na mpangilio wa matukio ya pambano kuu?